Tunasema hiyo ni tabia mbaya. Kesi dhidi ya aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga na watu wengine 11 imetupiliwa mbali baada ya kiongozi wa mashtaka kutoa ombi hilo kwa madai ya ukosefu wa ushahidi. Wafuasi wa Njenga walisherehekea kwa nyimbo nje ya mahakama ya Nakuru baada ya uamuzi huo unaojiri mwezi ama miezi 18 tangu kuanzishwa kusikilizwa kwa kesi hiyo. Ruth Sarmoi Chesenge ana mengi.
Baada ya kesi dhidi ya Maina Njenga na watu wengine 11 kuwa mahakamani kwa zaidi ya miezi 18, upande wa mashtaka wakiongozwa na ODPP uliwasili mahakamani hii leo wakitaka kesi hiyo kutupiliwa mbali. Sababu zilizotolewa na kiongozi wa mashtaka ni pamoja na kuwa mashahidi 20 waliokuwa wanatarajiwa kutoa ushahidi walisusia kufika mahakamani kati ya mashahidi 29 waliokuwa wanatarajiwa.
In as much as I sympathize with the accused persons who have been subjected to this admittedly unnecessary trial for over 18 months, the only available recourse would be to allow termination of the case under Section 87A of the Criminal Procedure Code.
Mahakama pia imeagiza kurejeshwa kwa dhamana iliyotozwa 12 hao pamoja na simu zilizochukuliwa kama ushahidi. Njenga na watu wengine 11 walishtakiwa na mashtaka 12 baada ya maafisa wa polisi kuvamia makazi yake yaliyoko Wanyororo na Njoro, kaunti ya Nakuru tarehe 13 Mei mwaka wa 2023. 12 hao walikuwa wameshtakiwa na makosa tofauti yanayohusiana na kupanga kufanya uhalifu kutokana na vifaa kadhaa vilivyodaiwa kupatikana katika makazi ya Njenga.
Hapana, alisoma.
Uamuzi huo ulipokelewa kwa shangwe na nyimbo za kitamaduni na mamia ya wafuasi wa Njenga waliokuwa wanamsubiri nje ya mahakama.
Ile ningewahimiza ni kwamba tunapoendelea tuweke nchi amani, tuzingatie amani kila area, ili tuendelee na tukijua ya kwamba wale ambao walituweka katika hii makesi pia wao wako kwa makesi,
Njenga alitamatisha hotuba yake kwa maombi, kisha wakaandamana na halaiki hiyo ya watu wakielekea jijini Nakuru.
ili tuweze kuishi katika hiyo nchi tunayotarajia. Amen. And the grace of our Lord Jesus Christ.
Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.